Maoni ya wakazi hao. Hivyo basi napatana naye Mike Chalo. Mike, wapo unanipata, habari za sasa Nakuru ikoje? Labda wakazi wa kaunti hiyo wanazungumzia nini kuhusiana na siasa na kampeni za ombaomba?
Naam, asante sana Chichi na kupata kwa njia safi hapa katika kaunti ya Nakuru. Si hatuna neno, lakini katika tu mataifa ambayo kidogo yameonekana kupiga hatua kidemokrasia kutushinda ni kuwa wapiga kura ndio huwa wanafadhili ama wanawafadhili wanasiasa ambao wanawataka ili waweze kuwania vyama vya kisiasa na fedha zile za kampeni ziweze kutosha. Ni mkondo ambao pia katika taifa hili la Kenya ambao tunauona unaanza kupiga guu ndani. Sijui itakuwaje katika matumizi haya ya fedha hizi, lakini ninao baadhi ya wachanganuzi wa kisiasa ambao watakuwa wananiambia maoni yao ni gani kuhusiana na kampeni hizi za wapiga kura kuweza kuwafadhili wawaniaji wa viti mbalimbali vya kisiasa na kama unavyoita kampeni omba omba. Nikianza na wewe, pengine uweze kutuelezea unadhani hili litafua dafu hapa nchini Kenya, wapiga kura kuweza kuwafadhili wale ambao wanawania viti vya kisiasa?
Asante, jina langu ni Jimmy Wakakafu. Mimi kwanza kabisa ninataka kusema hongera kwa Wakenya kwa sababu mara mingi tumeishi kuona Wakenya wakipumbazwa na wanasiasa kwa sababu wanakuja na fedha, wanakuja na pesa, wananunua kura, wanaweza kubadilisha mawazo ya wananchi wapiga kura ili waweze kuwasupport katika uchaguzi. Na tuliona jambo lilitokea kule Ol Kalou ya kwamba mabilioni ya pesa ilimwagwa kule na baadaye wananchi waliweza kufanya uamuzi kulingana na vile ambavyo walionelea inastahili. Tumeona kule Bungoma Sifuna akiweza kuchagiwa pesa ya kufanya rally ingine na wananchi. Niseme ya kwamba wananchi wameonyesha wazi ya kwamba sio wajinga tena, na sasa wameerevuka. Ukiona wananchi wakiweza kufadhili wanasiasa ni kumaanisha ya kwamba huyo mwanasiasa ndiye wanayetaka. Wamempiga msasa na wamejua ni kiongozi wa aina gani ambaye wanastahili kuchagua, na ningeomba kwamba moyo huo huo uendelee mpaka kwa debe. Tumeona Kenya hii ikikosa viongozi kwa sababu kila mara unakuta tunachagua wezi, tunachagua wapolaji, tunachagua matapeli kwa sababu walikuja na pesa wakatupea, tukaenda kwa debe kuwapigia kura.
Endapo mwananchi atakuwa anamchangia mwanasiasa aweze kupiga kampeni, una imani kuwa na matumizi ya fedha zile, endapo mwanasiasa atapewa matumizi ya pesa zile, pengine yatatambulika?
Hiyo matumizi yenye unaona, hiyo pesa yenye wananchi wanachangia mwanasiasa, tutagoja tu uone hata sasa kuelekea uchaguzi, utaona wakiekea wanasiasa mafuta ya kwenda kutafuta kura, utaona wakiwatolea posters, utaona wakiwafadhili hata na jezi za kuvaa, kwa sababu imekuwa ya kwamba hawataki, wananchi wanataka huyo mwenye wanataka afike kwenye debe. Na kwa hivyo mimi nasema kwamba sasa ndio Kenya imeingia mahali penye tumeishi kutamani Wakenya waweze kuingia ili tuweze kupatia nchi hii viongozi ambao Kenya inahitaji. Na mimi nasema hongera wa Kenya, hakuna wakati ambapo pesa itaweza kutumika tena kugandamiza mawazo yetu kwa debe.
Asante, asante. Taifa la Kenya limejulikana zaidi kwa kuweza kutumia pesa nyingi kwa wanasiasa kuweza kufadhili kampeni zao. Mabilioni ya pesa ndio tunayozungumzia. Pengine Wakenya wana uwezo wa kutoa zile pesa kuweza kufadhili zile kampeni za wanasiasa.
Ningeomba kwanza tusichanganye mambo ya hizi fedha ambazo zinatolewa na wananchi tukadhani kwamba zinatolewa ziweze kuwafadhili kwa kikamilifu, kwamba kwa sababu pesa za kampeni ni nyingi, lakini ningependa sana watu waweze kuelewa kwamba wananchi wanapotoa shilingi 10, shilingi 20, wanatoa hizi kama commitment na matamanio yao ya uongozi bora, kwa sababu zaidi ya miaka 15 tangu tuweke constitution mpya, tumeona kwamba wanasiasa wamekuwa na njama ya kuwafanya wananchi wazoroteke kiuchumi, wanaleta umaskini ili waweze kuwategemea wao katika maisha yao ya kila siku. Lakini sasa tumeona kwamba kwa vile wananchi wamegutuka, huyu jamaa ambaye ni hustler, huyu jamaa ambaye ni mtu wa bodaboda ama mama mboga, anapata shilingi 10 yake anamwekea yule ambaye anasimama kama kiongozi, kwa sababu ametamani uongozi wa yule kiongozi. Kwa hivyo hizi pesa Sio pesa za kufanya campaign ya huyu ambaye anasimama kuwa kiongozi ili aweze kulipa kila kitu chake.
Pengine kwa muda katika taifa hili kumekuwa na kitu kinaitwa system. Baadhi tu ya wenye fedha, mabilionea wale wanaweza kumfadhili anayekuwa anayewania kiti cha urais, lakini baadaye inakuwa ni kama transactional. Watataka tu kutoka katika ile serikali na watakuwa pia na sauti yao katika ile serikali. Pengine hatma ya kitu kama vile ama mienendo kama ile ni gani?
Sasa hicho ndio kitu ambacho wananchi wanakataa kwa sauti, kwa sababu wameona kwamba hawa wakisha wafadhili hawa viongozi, wale viongozi wakiingia bunge ama wakiingia katika serikali wanawasahau wananchi. Na sasa wananchi wanasema usiende kutafuta pesa za kuja kutupa sisi, kwa sababu watakaokuwa wamekupa pesa watataka uwarejeshee loyalty. Sasa wananchi wanasema njoo kwetu sisi, usitafute pesa za kutuhonga sisi, njoo, tuko tayari kukuchangia, nitakupa yangu 10, yangu 20, yangu 100, ili ujue kwamba sio kwamba uniletee 1000 niweze kukupa kura.
Kwa sekunde 20 tukimalizia, pengine hili linawezekana katika taifa hili?
Hilo swali ushalijibu, linawezekana, kwa sababu tumeona viongozi kule Ol Kalou kwamba kwa muda mrefu wameletewa zaidi ya mabilioni, lakini wamesimama kidete wakasema hapana, sisi hatutaki kununuliwa ili kiongozi wetu akienda bunge awe ni kiongozi wa wale wa mabwenyenye. Wamesema kwamba sisi tunataka huyu kiongozi, na hata kama hana pesa tutamchangia, tutamnunulia hadi suti ya kwenda bunge, na uliona walifanya hivyo. Vile vile juzi tumeenda kule Bungoma na kumeenda Trans Nzoia, na tumeona kwamba Sifuna akitembea katika hiyo area, ameona wananchi wanasema Sifuna, tunajua wanasema kwamba wewe huwezi, hauna pesa, wewe ni maskini, na tayari wakaonesha kwamba wanaweza kuchanga, na walichanga magunia ya pesa live on TV, kwa sababu Kenya imebadilika. Sasa wananchi wanataka viongozi, na ombi langu kuu lilikuwa kwamba siku fulani itafika, na ndio nasema ipo siku itafika kwamba mwananchi atamtafuta kiongozi, sio kiongozi ambaye atakuwa amemnunua kwa shilingi, ila ni kiongozi ambaye atamletea mabadiliko ya nchi, mabadiliko ya maisha, na aweze kusomesha watoto, aweze kuwapa afya njema, ili nchi yetu iweze kusonga mbele. Tusonge mbele wananchi.
Asante, asante, asante. Chichi ni baadhi ya wakazi wa jiji hili wanachokisema kuwa sio siasa za ombaomba, bali ni siasa za mwananchi kumfadhili kiongozi yule ambaye anayemuona kuwa ni mwadilifu ili aweze kumuongoza kwa njia inayopaswa. Kutoka katika jiji hili, mimi nakurejeshea usukani.
Naam, shukran sana Mike Chalo kwa kufanya mazungumzo chanya na wakazi wa kaunti hiyo. Pia najua kwamba ni viongozi na hivyo basi kauli zao kila wakati zinakubalika katika runinga ya TV47. Nami hapa nirejee.